Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nimebakiza dakika ngapi? Wameniambia dakika 40, tumeshaimba 20. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, watoto wa Mungu. Are you excited to see me this night? Are you excited to see Pastor Rose? Hallelujah. Kama ambavyo nimejitambulisha, mimi ni pastor na ni mchungaji kule Dar es Salaam, lakini pia ni mke wa mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Nick Shaboka, na nimekuwa mke wa mtu kwa miaka 11 sasa, na ni mama wa watoto wa kuzaa, lakini pia ni mtumishi wa Mungu, natumika pale Dar es Salaam, na tunafanya hivyo vitu mnavyoona huko kwenye mtandao. Mungu anatupa neema na anatusaidia kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikutana na Yesu kwenye makongamano ya wanafunzi kama haya. Bwana asifiwe sana. Nilikutana na Yesu kwenye makongamano ya wanafunzi kama haya, lakini pia nilimpata mume wangu kwenye makongamano kama haya. Bwana Yesu asifiwe. Aha, hiyo mnapenda hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni mkaka na umekaa jirani na mdada, mwambie nisalimie vizuri, huwezi kujua Bwana anaweza akanisemesha. Bwana anaweza akanisemesha. Kama umekaa jirani na msichana, mwambie nisalimie vizuri. Ukiweza kuchukua na namba yangu ya simu chukua, ukiweza kuomba selfie omba, kwa sababu ndivyo Bwana anavyofanyaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha? Sema haleluya. Amen. Kwa hiyo kwenye makusanyiko kama haya, wewe ambaye ni msichana usinune nune, jitahidi kucheka kidogo. Wanapotoka mbele kucheza, na wewe toka mbele cheza wakuone. Bwana Yesu asifiwe. Usijifiche huko kwenye kiti huko, kuna wale wengine wamejificha kule kwenye giza. Mtaonekanaje sasa wanangu? Watawaonaje? Haleluya. Wakipiga hapa sebene, jitahidi toka, cheza cheza hapa ili wakuone. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga ndege wawili, ndege mmoja kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa usiku wa leo nataka nizungumze kifupi kabisa na wewe maneno ambayo yatakusaidia na najua kabisa yatakuvusha. Mgeukie jirani yako mwambie, oya, acha ujinga, komboa wakati, hautakuwa kijana milele. Tafuta tena mwingine mwambie, oya, acha ujinga, komboa wakati, hautakuwa kijana milele. Simama, tafuta tena mwingine mwambie, oya, acha ujinga, komboa wakati, hautakuwa kijana milele. Simama, tafuta tena mwingine mwambie, oya, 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 oya. Mbona sioni watu wakisimama wakitembea wakiambiana? Hamtaki kumtii mchungaji. Haya, simama, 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 simama. Simama, simama, simama. Haya, tafuta watu watano waambie, oya, oya, acha ujinga mwanangu, acha ujinga, acha ujinga, acha usela ambao hauna maana. Aha, waambie tena watu watatu wanne, waambie tena, waambie tena, waambie waache ujinga. Ujana haudumu milele. Kuna siku watazeeka, kuna siku watakuwa kama mzee Chidumule pa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mkesha huu tutaacha ujinga ama hatutaacha? Tutaacha upumbavu ama hatutaacha? Tutakuwa vijana wazuri ama hatutakuwa? Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Taifa linakutegemea, familia yako inakutegemea, wazazi wako wanakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uniangalie mimi alafu upige picha miaka 15 iliyopita. Nilikuwa mwanafunzi kama wewe. Nilikuwa nakaa chini nasikiliza watu kama mimi ambao wamesimama hapa mbele wanazungumza. Lakini miaka 15 baadaye ndio mimi nazungumza na wewe. Kuna mtu unanisikiliza leo, miaka 15 ijayo wewe ndio utakuwa Pastor Rose wa miaka hiyo. Ayayayaya. Oh, hallelujah. Kuna mtu unasikiliza mahali hapo usiku wa leo, miaka 15 ijayo wewe ndio utakuwa naibu wa waziri wa mifugo na uvuvi. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mtu unasikiliza usiku wa leo, miaka 15 ijayo wewe ndio utakuwa Mwigulu Nchemba wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima tuanze kuyaandaa maisha yako leo. Lazima tuanze kuhakikisha kwamba unakaa in alignment kuanzia leo, ili usikosee na ili kile kitu ambacho Bwana amekusudia uwe kiweze kutimia katika jina la Yesu. Hautakuwa naibu waziri wa uvivu, utakuwa naibu waziri wa uvuvi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanangu mnisikilize, nataka niongee na nyie kifupi sana, alafu nikimaliza tutaomba, alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho nataka nikuambie usiku wa leo ni kwamba maisha yako kama kijana ni ya thamani sana. Mwambie jirani yako maisha yako ni ya thamani. Mwambie tena maisha yako ni ya thamani. Mwambie maisha yako ni ya thamani. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Isaya sura ile ya 43 na mstari wa 4. Niwekee hizi monitor vizuri niweze kujisikia. Isaya 43 na mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa wewe ni wa thamani na wa kuheshimiwa machoni pangu, nami kwa kuwa ninakupenda nitatoa watu badala yako na mataifa badala ya maisha yako. Kwa hiyo Mungu anapokuangalia mwanangu, anakuona wewe ni mtu wa thamani. Na anasema kwa kuwa wewe ni wa thamani nitatoa watu kwa ajili yako. Na watu ambao Mungu amewatoa kwa ajili yako ni kina sisi. Ndio maana tuko hapa kuzungumza na wewe na kukusaidia ili uweze kufika huku tuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu mnanitazama na wanasema, Pastor Rose, natamani siku moja niwe kama wewe, natamani kufika hapo ulipofika. I want to tell you this night that it is possible. Inawezekana kama tu utafuata kile ambacho Mungu amekiweka kwenye neno lake kwa ajili ya wewe kukifuata. Kwa hiyo jambo la kwanza mwanangu ambalo nataka ujue ni kwamba maisha yako ni ya thamani. Mungu anayeheshimu maisha yako na Mungu anataka kuyatumia maisha yako na kukufanya uwe wa faida kwa jamii yako, kwa wanafunzi wenzako na kwa familia yako na kwa taifa lako. Haleluya. Mungu sio Mungu anayefanya kazi kwa hasara. Mungu hajakuacha duniani mpaka wakati huu for you to become a waste. Mungu hataki upotee, Mungu hataki uharibikiwe, Mungu anataka uwe wa faida. Mungu anataka uwe na mchango mzuri kwenye jamii na kwenye familia. Na ndio maana amekuleta kwenye mkesha huu ili usikie neno lake na ufanye maamuzi usiku wa leo ya kuwa kijana wa faida na kijana wa msaada katika jina la Yesu Kristo. Niliokoka nikiwa na miaka 13, nikiwa kidato cha kwanza. Bwana asifiwe. Na tangu nimeokoka mpaka leo, huu ni mwaka wa 25. Sijawahi kurudi nyuma, sijawahi kuacha. Nimetembea na Yesu miaka yangu yote. Na by the way, niliolewa nikiwa bikira. Nilikutana na mume wangu nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna wale wanaosema ukienda chuo kikuu utaharibikiwa, hauwezi kuwa msafi, hauwezi kuendelea kuwa mlokole. Nataka niwaambie mimi ni mfano wa msichana ambaye nilisoma chuo kikuu, chuo ambacho kinajulikana kwamba watu wakienda wanachanganyikiwa, lakini mimi nilienda na sikuchanganyikiwa. Bwana aliyalinda maisha yangu na nikampata mume wangu na nikaolewa katika usafi na utakatifu, na ule wokovu nilioupokea nikiwa na miaka 13 bado ninao mpaka leo na bado ninatembea nao mpaka leo. Na yaangalie maisha yangu, the way God has made me somebody to be envious, the way Mungu amenifanya kuwa role model wa watu wengi, ndivyo ambavyo Bwana anataka akufanye na wewe, ndivyo ambavyo Bwana anataka akutengeneze na wewe. Hautaishia kwenye madawa ya kulevya, hautaishia kwenye umalaya, hautaishia kwenye wizi. Mungu atakufanya kuwa chombo cha heshima. Kama unaamini sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna wale wakaka wamepiga makofi nilipowaambia kwamba niliolewa nikiwa bikira. Kama umekaa jirani na mkaka, mwambie na wewe pia jitunze. Sio wewe unajivuruga vuruga alafu unataka upate katoto ka watu ambako kamejitunza wakati wewe una body count za kutosha. Hatutaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe unataka upate kabikira, wewe una mabody count kama yote mwanangu, hatutaki. Masoul tie yako utakufa nayo mwenyewe. Kama una masoul tie utapambana nayo mwenyewe, lakini hatutakubali wasichana wetu tuliowalea vizuri, tuliowafundisha vizuri, aje achukuliwe na jambazi tu mmoja ambaye alikuwa anajiachia achia tu, kila sketi inayopita ni ya kwake. Wewe jambazi, wewe ninakukemea katika jina la Yesu. Hautagusa wasichana wetu in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umekaa jirani na mkaka, mwambie na wewe jitunze. Mwambie tena na wewe jitunze. Mwambie huyo mkaka, mwambie na wewe jitunze. Haleluya. Kwa hiyo mwanangu, maisha yako ni ya thamani. Bwana asifiwe. Na kwa sababu maisha yako ni ya thamani, usikubali yachezewe, usikubali yaharibikiwe, kwa sababu taifa linakutegemea, Mungu anakutegemea na familia pia inakutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ile ya kwanza na mstari wa 5, Mungu anazungumza na Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba ndani ya tumbo la mama yako na alikujua, kabla hujazaliwa na alikutenga kwa kazi maalum. Mwangalie jirani yako, mwambie umetengwa kwa kazi maalum. Mwambie umetengwa kwa kazi maalum. Umetengwa kwa assignment maalum. Na kazi maalum nyingine tunazoziona ndio hizi kina Liz wanazifanya za capacity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haukuja tu duniani kwa ajali. You did not come by accident. Ulikuja kwa kazi maalum, na wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Haleluya. Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka wa 17. Zaburi ya 139 mstari wa 13 mpaka wa 17 anasema kwa maana wewe ndiye uliyemuumba mtu. Anasema kwa maana wewe ndiye uliyeumba utu wangu ndani, uliniunga pamoja tumboni mwa mama yangu. Wangapi wanajua kwamba ni Mungu aliwaunga ndani ya matumbo ya mama yao? Haleluya. Kwa hiyo namna ambavyo miguu yako ipo ndivyo ambavyo Mungu alitaka iwe. Namna ambavyo shepu yako ipo ndivyo ambavyo Mungu alitaka iwe. Mtunga Zaburi anasema uliniunga ndani ya tumbo la mama yangu. Kwa hiyo the way you are, your shape, your figure, that is how God created you and that is how God wants you to be. Kwa sababu Mungu alikuleta kwa kazi maalum, na ile kazi maalum aliyokuleta kuifanya ilikuwa inahitaji mtu wa design yako, ilikuwa inahitaji mtu wa type yako, na ndio maana alikutengeneza, amekufanya umekuwa mfupi, una miguu ya fito, una macho ya ndulele, una pua kama kibakuli, ni sawa, lakini hivyo ndivyo ambavyo Mungu alitaka uwe kwa ajili ya ile kazi na ile assignment aliyokuleta kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kuna vijana mnanisikiliza hapa na mnajichukia. You don't like yourself. You are not happy with your shape. You don't like your figure. Unatamani ungekuwa na figure namba 8, unatamani ungekuwa na mguu chupa ya bia. Nisikilize, mimi ningekuwa na shape namba 8, alafu nikawa mrefu kidogo, nikawa na miguu chupa ya bia, labda nisingekuwa mchungaji leo. Labda ningeenda kugombea umisi. Haleluya. Lakini Mungu akasema haka nataka kawe kachungaji. Kwa hiyo akanipa miguu membamba, ndio maana navaga nguo ndefu kwa sababu na miguu fulani ya fito. Kwa hiyo tunaificha. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, learn to manage yourself. Learn to manage yourself. Haleluya. Kama unajijua wewe ni mfupi na unapenda urefu, vaa high heels kama mimi. Bwana asifiwe sana. Kama unajijua una miguu ya fito, vaa nguo ndefu kama mimi, funika miguu yako. Bwana asifiwe sana. Au unavaa vimini rafiki yangu, alafu una milonjo, ukipita hivi kila mtu anafikiri unataka kudondoka. What is wrong with you? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema wewe ndiye uliyeniunga ndani ya tumbo la mama yangu. Na tumeona pale kwenye Yeremia, anamwambia Yeremia na alikufanya kwa ajili ya kazi maalum. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua kwamba ile kazi ambayo Mungu alikutuma kuifanya ilikutangulia kabla wewe hujaja? There was an assignment before you were born. Haleluya. Kulikuwa kuna kazi maalum ya wewe kuja kufanya, alafu Mungu akafikiria, akasema ili ile kazi iweze kufanyika pale Morogoro, inabidi nitengeneze mtu wa aina fulani. Inabidi nitengeneze dada wa aina fulani. Inabidi nitengeneze mwanamke au kadada fulani kafupi, kanene kidogo, ambako hakana maneno mengi, lakini katasaidia capacity pale Morogoro. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uko jinsi ulivyo mwanangu, sio kwa bahati mbaya.
Mungu alitaka uwe hivyo ulivyo kwa sababu ya ile kazi na ile assignment aliyokuita kuifanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usijichukie, learn to celebrate yourself. Haijalishi ukoje, haijalishi una shape ya namna gani, haijalishi mwili wako una rangi ya namna gani, haijalishi una kichogo ama huna, haijalishi una supportive documents ama hauna, learn to celebrate yourself. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amekubariki supportive documents, hallelujah. Kama Mungu hajakubariki, there is no problem. Siku hizi unaweza ukazinunua madukani and life goes on. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wangapi wananuaga supportive documents? Tuanze kufanya ukaguzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anamwambia Yeremia, nimekufanya kwa kazi maalum. Alafu anasema kwenye Zaburi, nilikuunga ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo uko jinsi ulivyo kwa sababu Mungu amekutengeneza hivyo kwa ajili ya kazi uliyokuja kuifanya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mkisema amina nitaendelea kuhubiri, msiposema naacha. Amen. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nimesema kwamba maisha yako ni ya nini? Ni ya thamani. Kwa hiyo usikubali yachezewe, usikubali yaharibiwe, na usikubali mtu yoyote au dharau ujana wako. Haleluya. Sasa ujana wako pia hautadumu milele. Leo wewe ni kijana, lakini hautakuwa kijana siku zote. Bwana asifiwe. Maisha ya mwanadamu yamegawanyika katika vipindi vinne. Haleluya. Mwambie jirani yako vipindi vinne. Maisha ya mwanadamu yeyote atakayeishi kwenye ulimwengu huu yamegawanyika kwenye vipindi vinne. Kipindi cha kwanza kinaitwa asubuhi au morning. Haleluya. Kipindi cha pili kinaitwa mchana au afternoon. Kipindi cha tatu kinaitwa jioni au evening. Na kipindi cha nne kinaitwa usiku au night. Haleluya. Na vipindi vyote hivi vinne vimegawanyika katika miaka 25 25. Bwana asifiwe. Sasa wengi hapa mko kwenye kipindi chenu cha asubuhi, miaka yenu 25 ya kwanza. Sisi wengine tuko kwenye kipindi cha mchana. Tumeshavuka, tuko kwenye kipindi cha miaka 25 ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni vipindi ambavyo Mungu amevigawa hivyo ili pia viweze kutumika sawa sawa na vile ambavyo amekusudia vitumike. Na ni vipindi ambavyo vikishapita kwenye maisha ya mtu havijirudii. Bwana asifiwe. Havifanyi nini watoto wa Mungu? Havijirudii. Kwa hiyo lazima uhakikishe kile ambacho unatakiwa kukifanya asubuhi unakifanya asubuhi. Kile unachotakiwa kukifanya mchana unakifanya mchana. Kile unachotakiwa kukifanya jioni unafanya jioni, kwa sababu wakati huo ukishapita huwa haijirudii tena. Wengi hapa mko kwenye kipindi cha asubuhi, miaka 25 ya kwanza. Hiki ni kipindi cha nyie kujifunza, ni kipindi cha kufanya makosa na kurekebisha, because it is a time where you are learning. Bwana asifiwe. Lakini ukishavuka ukaja huku kwenye kipindi cha pili, you don't have an opportunity to make so many mistakes, kwa sababu nafasi pia ya kurekebisha rekebisha haipo kubwa sana kama nafasi mlionayo huku chini kwenye kipindi cha asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna makosa ukiyafanya hayarekebishiki. Utaishi kwenye matokeo ya hayo makosa maisha yako yote. Haleluya. Na ndio maana sasa lazima uwe makini kuhakikisha kwamba unatumia vizuri vipindi vyako, hasa kipindi chako cha asubuhi na kipindi chako cha mchana, ili uweze kutengeneza maisha yako na uweze kuweka msingi mzuri kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kuna wakati kwa ajili ya kila jambo, nayo majira kwa kila tendo chini ya mbingu. Kuna wakati kwa ajili ya kila jambo. Sasa hivi ni wakati wako wa kusoma, ni wakati wako wa kujifunza, ni wakati wako wa kukosea kidogo na kurekebisha. Lakini kuna wakati unakuja hautakuwa na hiyo nafasi tena. Bwana asifiwe. Mimi nilisoma degree yangu ya kwanza, niliingia chuo kikuu Mlimani nikiwa na miaka 20 na nikiwa na miaka 19. Ndio nilianza chuo kikuu Mlimani pale. By the way, form 5 na form 6 nimesoma hapa Morogoro. Nimesoma Morogoro Sekondari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo 5 na 6 nimesoma hapa. Nilipofikisha, by the time naenda chuo kikuu cha Dar es Salaam, Nilikuwa na miaka 19. Bwana asifiwe. I was still very young. Lakini nilikuwa nimejitambua mapema, na kwa sababu pia niliokoka mapema. Kwa hiyo Mungu akanisaidia kwenye safari yangu na kwenye ujana wangu, sikukosea kosea sana. Bwana asifiwe. Sikukosea kosea sana. Nilikuwa nakosea kosea kidogo kwa sababu ni mwanadamu, lazima nikosee. Lakini nilikosea kosea makosa ambayo hayajanigharimu sana maisha yangu ya baadaye. Lakini nilikuwa na watu ambao, ama niliona wenzangu ambao walifanya makosa, Pastor Beron, ambayo yanawagharimu mpaka leo kwenye umama wao, kwenye maisha yao, kwenye ndoa zao, yanawagharimu mpaka leo. Niliona watu ambao walizaazaa hovyo miaka hiyo, leo wamekuwa watumishi wa Mungu, lakini kila wakati wananyooshewa vidole, mtumishi gani wa Mungu unazaa ovyo, wakati ni kitu kilitokea miaka iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe makini sana na kipindi hichi ulicho nacho. Ni kipindi cha kujifunza, ni sawa. Ni kipindi, it is your time to learn, it's okay. Lakini kipindi ambacho pia unatakiwa kuwa makini, kwa sababu kuna makosa ukiyafanya hayarekebishiki. Unaweza ukatubu na Mungu akakusamehe, lakini lile doa halifutiki na litakuathiri siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Especially kama ni mtu ambaye unataka kuwa na hatima kubwa, unataka kufanya mambo makubwa, you have to be very careful how you are living your life now. Hallelujah. You have to be very careful. Tunaishi kwenye kizazi cha TikTok na Instagram. Tunaishi kwenye kizazi cha Snapchat. Unaweza ukawa mahali umechuchumaa namna hiyo unakojoa, kumbe kuna mtu anakushoot. Siku moja umekuwa waziri, naibu waziri wa uvuvi. Wanaibua li video lako. Itakugharimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kuwa makini. Mwambie usiishi kiolela. Kuwa makini hasa kama una hatima kubwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pointi ya pili ambayo nataka ujue ni kwamba maisha yako mwanangu yana vipindi, na kipindi kimoja kisha pita akijirudii. So you have to be very careful namna unavyoishi kwenye vipindi vinavyopita kwenye maisha yako. Ukisoma Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza, na isoma kwenye Kiingereza New Living Translation, anasema for everything there is a season. For everything there is a season and a time for every activity under the sun. There is a season and there is a time for every activity under the sun. Sasa hivi ni wakati wako wa kusoma. Acha kuishi kama mke wa mtu. Ni wakati wa kusoma. Hallelujah. Stop pretending to be a wife material. You are a student. Focus and concentrate kwenye masomo yako. Nisikilize, mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 11. Huku nilipo mimi, nyie mnakuja. Hallelujah. Lakini huko mliko nyie, mimi siwezi kurudi. Na kuna sana tamani kurudi na siwezi. Mnafikiriaga kwenye ndoa ni honey, baby, sweet, kukumbatiana kila. Kuna saa hutaki kuona sura ya mtu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuna saa hutaki mtu akuguse. Kuna watu mnafikiriaga kwenye ndoa sex ni masaa 24. Mwanangu, kuna saa bili za umeme zikija, kodi za nyumba, ada za watoto, unaona mtu kama miti. Unachotaka ni hela, kodi za zilipwe, ada za watoto zilipwe. Hayo mambo ya sex sasa hiyo hayapo. Bwana asifiwe. Sasa hivi tu unahangaika hangaika hapa, wewe ukiona kila sketi unataka kuchungulia ndani ya hiyo sketi kuna nini? Umeshajaribu weusi, wekundu, wafupi, wanene, kila mmoja umeshajaribu jaribu. Yaani wewe hiyo ya kwako ni flash, unaingiza tu kwenye kila kompyuta, unaingiza kwenye kila kompyuta. Hallelujah. Wewe kila kompyuta unaingiza flash yako. Usiku wa leo nataka nikwambie kuna kompyuta zina virus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna kompyuta zina virus. Ukiingiza tu flash namna hii, destiny imeliwa.
Ukiingiza tu flash namna hii, hatima imekatikia hapo. Ukiingiza tu flash namna hii, wewe ni Samsoni, macho yametobokea hapo, umeharibikiwa. Unashangaa ulikuwa unaomba, huwezi kuomba tena. Unashangaa ulikuwa unafunga, huwezi kufunga tena. Unashangaa ulikuwa unakuja kwenye makongamano ya capacity, huna hamu tena. Why? Virus. Virus. Ka flash unaingiza tu kwenye kila kompyuta, unaingiza tu, unaingiza tu. Na unajiona mjanja kweli mwanangu, unajiona mjanja sana wewe, unaingiza tu. Kuna watu wangekuwa na hatima kubwa sana, lakini flash, flash. Vidada mkikaa hapa, mkiona vijana kama hawa kina capacity, kasimama hapa na suti yake na tai yake, anasimama hapa anasoma risala, dada amekaa huko anasema oh my God, Jesus. Wewe umeoa? Capacity umeoa? Sasa kuna watu wanamwangalia demu wako wanasema wala haendani naye, huyo dada haendani na capacity. Shoga yangu wewe ndio unaendana naye. Wewe una nini cha mno ambacho yeye mke wake hana? Ya kwako ya dhahabu. Huku kwenye huduma mchungaji tuna vitu vingi vya kijinga sana. Sisi wa mama wachungaji, hao watoto 2000 wanatuangaliaga, halafu vinakaa huko vinasema mama mchungaji haendani na dadi, nikikukamata. Haleluya. Sasa kuna vidada vimekaa na vyenyewe vimekuwa station kama viagent vya kuzimu, vinaangalia tu wakaka wazuri wazuri kama kina capacity, wakaka wenye anointing, wakaka wenye mafuta kama nimemwona rafiki yangu hapa, namuonaga huko kwenye mtandao tunaimba nyimbo zake alafu sijawahi kumuona. Nimemwona na mzee wa Masebene pale. Ehe. Sasa wanawaangalia wanasema, jamani yule kaka. Mnawafuata na kwenye page zao za Instagram, kila akiposti dada umelike. Wewe ndio wa kwanza kwenda kwenye DM na kumsifia. Kaka unanibariki. Huna lolote, jambazi mkubwa wewe. Mwache kijana wa watu amtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa ni makosa ambayo vijana wengi mnayafanya, halafu yanaweza kuwaletea matatizo baadaye. Nimewaambia mimi nilikutana na mume wangu kwenye makongamano kama haya. Alikuja chuo kikuu Mlimani kuhubiri, wewe unamfahamu Apostle. Na mimi nilikuwa ni mdada nimekaa huko. Jamaa akasimama hapa anahubiri, kule nasema oh my God. Jesus. Na wakati ule sasa Apostle alikuwa anapiga chuma. Mimi napenda six pack. Wangapi wanapenda six pack kama mimi? Nyie mnajifanya mmeokoka kuliko Pastor Rose. Kama unapenda six pack inua mkono juu. Bwana asifiwe. Sasa Apostle alikuwa pale anahubiri, nikamwangalia, nikamskuti, nikasema Bwana Yesu, ile mikono ikinikumbatia. Hallelujah. Just like any other lady who is attracted to a guy. Lakini nikiwa kama msichana niliyookoka, nikiwa kama msichana wa Kiafrika, I did not take a step because I was attracted to him. Bwana asifiwe. I waited. Alafu yeye mwenyewe pia alikuwa ameniona. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya ibada, kwa sababu nilikuwa kiongozi wa fellowship, kwa nilipita pita mbele kuongoza praise na worship na nini. Bwana asifiwe sana. Kwa baada ya ibada akaja akanisalimia, dada unaimba vizuri. Simesikia ninavyoimba jamani.
Dada unaimba vizuri, umenibariki sana moyo wangu. Kamwambia kaka, na mimi umenibariki sana. You are preaching like TD Jakes. Hallelujah. Nikamwambia I like the way you are preaching. You know my husband. That guy can preach. That man, he can preach. TD Jakes. And I like that type. Amen. So I was so impressed. But I tried to hold myself. Bwana asifiwe sana. But I was trying to smile. I was, at least to show that, if you try, something can happen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukasalimiana pale, tukapongezana, dada unaimba vizuri, kaka unahubiri vizuri, dada unaimba vizuri, kaka unahubiri vizuri, dada unaimba vizuri, kaka unahubiri vizuri, dada, dada, dada. Leo ni mwaka wa 11 nimekuwa mke wake, bado tunaambiana dada unaimba vizuri, kaka unahubiri vizuri, dada unaimba vizuri, kaka una... Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikutongoza mwanangu, mimi nilitongozwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilichokuwa nawaambia ni kwamba hizo ni story nje ya... Nilichokuwa nawaambia ni kwamba maisha yako yana vipindi vinne, hakikisha hukosei kosei kijinga. Haleluya. Na hakikisha unafanya maamuzi sahihi na unafanya matumizi mazuri ya muda ambao Mungu amekupa kama kijana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hawa vijana mnaowaona wanaimba imba hapa, anavyoimba hivi sivyo anavyoimba nyumbani. Tuulize sisi tulioolewa na watumishi. Anavyoomba hapa sivyo anavyoomba nyumbani. Bwana asifiwe. Hapa mnamuona capacity, kavaa suti, kavaa tai, lakini anayejua kama akilala anakoroma au akoromi ni mke wake. Anayemjua akikasirika ni mke wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja nilimwambia Shaboka, nikamwambia yani mimi hawa dada wadada wanaokusalimia salimia wanatamani nikupe, nikuchukue, niwape wakuone ukiwa hauko madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usidanganyike na microphone. Kwa sababu mtu anashika microphone, isikusumbue. Learn to see beyond the microphone. Learn to look beyond the suits. Mekaona kale kadada kamesimama hapa kazuri kabisa, kanasoma ile sijui ni poem, sijui ni kitu gani, the way she is smiling. Nikasema hapo lazima kuna wakaka wanasema huyu demu ni mkali kichizi yani. Bwana asifiwe. The way alivyokuwa hapa anasoma mwenyewe, ana smile, kashepu kake dada kamekaa, ka English figure. Mikaka mingine nikaiona iko hapa, kuna limoja lilikuwa linamwangalia tu. Wenzake wanaimba, jamaa anakodolea shepu macho. Nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa nakuona, nikutaje nisikutaje? Bwana Yesu asifiwe. Kadada ka watu kazuri kale kako hapa kanasoma, kana smile. Nikasema hapa moyoni, nikasema hapo kuna wakaka wanasema demu mkali kishenzi, demu huyu mkali kichizi. Bwana asifiwe sana. Oh, aingiza ndani sasa. Ndio tutajua kama ni mkali ama sio mkali. Hiyo habari ya ni mkali ama si mkali anaijua mume wake atakayemuoa. Bwana asifiwe sana. Usidanganyike na microphone. Usidanganyike na watu unaowaona on stage. Unachokiona kwenye stage ni hiki cha nje. Anayemjua Pastor Rose ni Shaboka. Yule ndio ananijua. Sasa nikibadilika nikiwa mwekundu, yule ananijua. Bwana asifiwe sana. Aina yangu mimi ya mwanamke sio nyepesi sana. Bwana asifiwe. Inahitaji mwanaume ambaye ana nguvu kidogo, ana misuli kidogo. Na yule jamaa kuweza kukaa na mimi miaka 11, yule ni mwanaume. Haleluya. Yule ni mwanaume. Aina hii ya wanawake ambao wako hivi kama mimi, tunahitaji neema ya ziada kuishi na mtu. Kwa hiyo usifanye makosa ambayo yatakuletea shida, usifanye makosa ambayo yatagharimu ujana wako na yatakuharibia ujana wako. Bwana asifiwe. Nizungumze kitu kingine cha mwisho kwamba lazima ujue matumizi ya muda na matumizi ya nyakati na majira, hasa kipindi cha ujana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ujana wako hautadumu milele.
Na ujana wako hautakuwa kijana maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Na usipotumia vizuri ujana wako utaishia kujuta. Biblia inasema kwenye Waefeso 5:15 mpaka 17, Biblia inasema kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima. Haleluya. Bali kama wenye hekima, mkiukomboa wakati. Mwambie jirani yako, komboa wakati. Mwambie tena, komboa wakati, kwa sababu ujana haudumu milele. Haleluya. Komboa wakati. Haleluya. Mwana wa Mungu, maamuzi unayoyafanya leo, nisikilize kwa makini. Maamuzi unayoyafanya leo yataamua kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunaweza kuzaliwa siku moja, tunaweza kusoma chuo kimoja, tunaweza kuwa na baba mmoja, mama mmoja, mwalimu mmoja, mentor mmoja, kama alivyokuwa Esau na Yakobo, lakini tukawa na destiny mbili tofauti kutegemea na aina ya maamuzi tutakayoyafanya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Esau na Yakobo walikuwa ni watoto wa mtu mmoja, walizaliwa siku moja, walitoka kwenye tumbo moja, lakini walikuwa na hatima mbili tofauti because of the choices and the decisions they made with their lives. Bwana asifiwe. Mmoja alikuwa mkuu kuliko mwingine, mmoja alimtawala mwingine. Fanya maamuzi sahihi leo ili usije ukalia kesho. Hakikisha unafanya decisions ambazo kesho na kesho kutwa zitakapoanza kuzaa matokeo kwenye maisha yako, hautalia machozi na hautaishi kwenye majuto. Mungu anataka ufanikiwe, lakini hawezi kukulazimisha kufanikiwa kama we mwenyewe hutaki. Mungu anataka uwe na hatima nzuri, Mungu anataka uwe na kesho bora, lakini hawezi kukulazimisha kama wewe hutaki. Maamuzi unayoyafanya leo, choices unazofanya leo zina consequences. Choices unazofanya leo ni kama mbegu, zina mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa you don't have the liberty to choose the consequences, but you have the liberty to choose the choices and the decisions you are making today. Hauna uwezo wa kuchagua matokeo ya maamuzi utakayofanya leo, lakini una uwezo wa kuchagua maamuzi na decision na choices zako unazofanya leo, na hizo zitadetermine mavuno yako ya kesho. Kwa hiyo ukitaka mavuno ambayo ni mafanikio, ukitaka mavuno ambayo ni heshima, ukitaka mavuno ambayo ni furaha, ni amani, ni utulivu, hakikisha mbegu unazopanda leo kwa maamuzi unayofanya ni mbegu ambazo zitazaa heshima, zitazaa furaha, zitazaa amani, zitazaa utulivu na zitazaa maisha ya mafanikio. Your choices are going to determine the consequences that will come into your life. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo mnaishi kwenye shida fulani au kwenye matatizo fulani au kwenye changamoto fulani kwa sababu ya makosa ya wazazi, kwa sababu ya choices ambazo wazazi wako walifanya, ndio maana maisha yako yako jinsi yalivyo leo. Kuna choices ambazo wazazi wako walizifanya na zinakuumiza hata wewe na hukuwepo wakati wanafanya hayo maamuzi. Sasa unatakiwa kuhakikisha kwamba wewe sasa unashughulika na yale makosa ambayo wazazi wako waliyafanya, lakini you are also breaking that cycle by making the right choices, ili watoto wako wasijikute kwenye mzunguko huo huo wa maumivu na makosa na majuto tena. Bwana Yesu asifiwe. You cannot change your yesterday, but you can use your today to reprogram your tomorrow. Hauwezi kuibadilisha jana, hauwezi ukabadilisha wazazi wako walichofanya, hauwezi ukabadilisha makosa uliyoyafanya we mwenyewe, lakini unaweza ukaitumia leo yako kuprogram kesho yako na ikawa ya tofauti na jana. Na hicho ndicho ambacho nimekuja kuwaambia watoto wa Mungu usiku wa leo. Use your today properly. Itumie leo yako kufanya programming ya kesho yako. Itumie leo yako kufanya maamuzi ambayo yatakuzalia faida kwenye kesho yako. Itumie leo yako kupanda mbegu ambazo zitakuletea mavuno mema kwenye kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia kwa kukupa ushauri wa maamuzi kama manne ya msingi ambayo ukiyafanya leo yatakuvunia mema kesho. Bwana asifiwe.
Huu ni ushauri wangu kwako. Unaweza ukaamua kuufuata au ukaamua kuuacha. Lakini haya ni maamuzi manne ya msingi ambayo kama utayafanya leo na ukaamua kutembea kwenye hayo maamuzi na hizo choices leo, uwe na uhakika kesho yako itakuwa ya furaha, itakuwa ya mafanikio, itakuwa ya amani. Choice number one that you should make today ambayo itakuzalia mema na mafanikio kesho. Number one, amua kumjua Yesu, kumtafuta na kumtumikia kwa bidii. Amua kumjua Yesu, kumtafuta na kumtumikia kwa bidii. Hayo maamuzi unayafanya leo. Mimi sijafika hapa nilipofika leo kwa bahati mbaya. Huyu Pastor Rose unayemuona leo ni matokeo ya Pastor Rose aliyefanya maamuzi akiwa na miaka 13. Huyu ambaye leo ukimwangalia unasema natamani kuwa kama yule dada, natamani kuwa kama yule mama. Huyu unayemuona leo ni matokeo ya msichana wa miaka 13 aliyefanya maamuzi ya kumjua Yesu na kumfuata, na akatembea naye miaka 25. Wewe umekuja kukutana na mimi 25 years later. Lakini kuna maamuzi ambayo niliyafanya when I was 13 years old. Na hayo maamuzi ndio yamenifikisha hapa nilipo leo. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wa kwanza ambao niliufanya ni uamuzi wa kumjua Yesu, kumtumikia na kumfuata. Na huo ndio ushauri wangu kwako mwanangu siku wa leo. Leo fanya maamuzi hayo. Fanya maamuzi ya kutembea na Kristo. Fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Fanya maamuzi ya kumuishia Mungu. Fanya maamuzi ya kutembea kwenye utakatifu. Fanya maamuzi ya kumtumikia Mungu kwa bidii. Fanya maamuzi ya kuwa na mahusiano mazuri na Kristo. Ndivyo utakavyoona njia yako ikifanikiwa. Ndivyo utakavyoona Mungu akibariki maisha yako. Biblia inasema kwenye Mhubiri 12 na mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Wakati wa kumkumbuka Mungu ni wakati ukiwa kijana, sio wakati wa uzee. Wakati wa kumtumikia Mungu ni wakati ukiwa kijana mwanangu. Huu sio wakati wa kupoteza muda kwenye pornography. Huu sio wakati wa kupoteza muda kwenye punyeto. Hazikusaidii, zinakulemaza, zinakuharibu. Huu sio wakati wa kupoteza muda na masponsa. Huu sio wakati wa kupoteza muda kuchukua waume za watu. Unapanda mbegu mbaya ambazo zitakuletea machozi kesho. Kwenye ndoa leo tuna tatizo. Wanaume wengi pasta hawana nguvu za kiume. Wanaume wengi hawawezi kupiga show. Tatizo lilianza walipokuwa kwenye umri kama wa kwenu. Kuangalia mapornography, kufanya mapunyeto. Naongea kama mama, naongea kama mzazi. Pastor, nimekutana na kesi, msichana anaolewa, anaingia kwenye ndoa, anakuta kijana hamna kitu. Hamna kitu. Jenereta limekufa, limeisha mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku hizi makesi ya watu kutoka nje ya ndoa ni mengi. Dada anaingia kwenye ndoa, ana body count za kutosha. Ametembea na Juma, ametembea na Asumani, ametembea na Selemani, ametembea na Joni. Amefika mahali wewe mtoto wa watu unakuja kuingia. Ni shimo. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwaomba mniite, na mkiniita tena nitakuja tena. Lakini nazungumza hivi vitu kwa uchungu, kwa sababu familia nyingi sasa pastor, tuna a lot of dysfunctional families kwa sababu ya watu ambao wameingia kwenye ndoa wakiwa wameharibika. Pastor, mume wangu is the only man I've had in my life. My husband is my first boyfriend. Ndio mwanaume pekee niliyowahi kuwa naye kwenye maisha yangu. Sijawahi kuwa hata na secondary sweetheart.
Hata yule wa kutania sijawahi. Na kwa hiyo siku ya kwanza aliponibusu pastor, sikuoga siku 3. Kwa sababu nilisikia kama nimepigwa shoti. Bwana asifiwe. Unanicheka brother, ni kweli. Sikuoga siku 3. Nilikuwa nikikaa tu namna hii nikikumbuka ile busu nacheka mwenyewe kama jinga. Hii. Bwana asifiwe sana. Lakini wasichana wa siku hizi pastor anakuja kuingia kwenye ndoa, ameshapigwa busu na Juma na Joni na Asumani na Saleh. Yaani akiingia kwenye ndoa pastor, hata ukimpiga kwako haimshtui, yani haimshtui. Hashtuki. Muda umeisha mzee. Au umeniletea hela. Mungu akubariki. Imegusa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni maamuzi ambayo unayafanya sasa hivi. Pastor, tuna shida kwenye ndoa nyingi. People are not satisfied by one person. Kwa nini? Kwa sababu alizoea kuwa na huyu, alizoea kuwa na huyu, alizoea kuwa na huyu, alizoea kuwa na huyu. Ya huyu inabana, inavuta ndani. Ya huyu ina joto. Ya huyu, ya huyu. Bwana asifiwe. By the time anakuja kuingia kwenye ndoa, asikii kitu. Sikuwaomba mniite. Mwambie jirani yako jitunze, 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 jitunze. Jitunze. Usizurure hovyo. Kwa nini siku hizi tuna kesi nyingi huko kwenye mitandao pastor? Mtu anasema, anaandika, anaomba ushauri. Anasema jamani, mimi nimeolewa na mwanaume ni kidogo kama kidole. Siridhiki, hanifikishi. Ulionja wapi kikubwa kuliko hicho kidole? Kwa sababu ungekuwa hujawahi kuonja, hata ukikutana na kidole, we unajua ndio vyote viko kama kidole. Bwana asifiwe. Lakini ukikutana na mtu ana complain, anasema hanifikishi, kiko kama kidole, sijui kiko kama mnyoo, ni chembamba, hakina nguvu. Ulikutana wapi na ambacho kina nguvu ambacho hakiko kama kidole? Mnipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kumjua Yesu, kumtumikia na kufuata njia zake na kuishi kwenye maisha ya utakatifu, na utajiokoa na matatizo mengi. Pastor, tuna shida ya vijana wengi ambao wanapenda maisha ya dezo. Tuna vijana wa kiume ambao siku hizi hawataki kufanya kazi. Unamkuta mkaka mzuri kabisa wa kiume saa 6 mchana anatembea amevaa kaptula, kavaa soksi, kavaa na sandals, amepaka na mafuta mdomoni, anafanya midomo hivyo. Haleluya. Alafu huyo ndio atakuja kuwa baba wa familia ya nani? Kijana wa kiume saa 6 mchana ametoka gym. Nikakutana na mmoja nikamwambia, wewe saa 6 umetoka gym? Ananiambia, pastor, nimetoka kumtengenezea baby body. Nilitamani nivue kiatu nimpige nacho cha kichwa. Bwana asifiwe. Yeye na huyo baby wote ni wapuzi. Hivi maisha ya Dar es Salaam yalivyo magumu. Unatafuta mwanaume mwenye six pack, alafu hana six figures kwenye akaunti yake ya benki. Six pack zitakusaidia nini? Bwana asifiwe. Ni tatizo. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi hawataki kumjua Yesu, hawataki kumtumikia Yesu, hawataki kutembea kwenye utakatifu. Pastor, nimekutana na wasichana wameingia kwenye ndoa. Kijana huku generator imekufa, huku nyuma kazi ilishamalizika siku nyingi. Dada mmoja akaja ofisini kwangu ananiambia, mama, kila ninapokutana na mume wangu ili shughuli imalizike, mume wangu ana toys. Kwa hiyo lazima nimsaidie kwa toys.
Bwana asifiwe sana. These things are very serious. Kizazi kinaharibika, ndoa zinakuwa dysfunctional, familia zinaharibika. Lakini shida inaanzia wapi? Huku kwenye umri wenu, huku huku huku. Mwambie jirani yako, mjue Yesu, mtumikie Yesu, tembea kwenye utakatifu na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo uamuzi wa kwanza ambao unatakiwa kufanya mwanangu, fanya maamuzi katika umri huu wa asubuhi. Fanya maamuzi ya kumjua Yesu, kumtafuta na kumtumikia, na ndivyo utakavyofanikiwa. Mhubiri anasema mkumbuke muumba wako siku zako za ujana, kabla hazijaja siku za taabu. Ukisoma Nyakati wa Pili 26 mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala, naye akatawala huko Yerusalemu kwa miaka 52. Mama yake aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akatenda yaliyo mema machoni mwa Bwana. Mwambie jirani yako, tenda yaliyo mema machoni mwa Bwana. Biblia inasema Uzia akatenda yaliyo mema machoni mwa Bwana kama Amazia baba yake alivyofanya. Akamtafuta Mungu katika siku za Zakaria aliyemwelekeza kumcha Mungu. Sisi ndio kina Zakaria tunaokuelekeza kumcha Mungu. Haleluya. Na wakati wote alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mwambie jirani yako, Mungu atakufanikisha. Ukiamua kumtafuta atakufanikisha. Haleluya. Usijali hata kama watu wakikuona mjinga. Tunaishi kwenye kizazi ambacho people are bullying people who are born again Christians. Lakini usiogope, kuwa kama Yoshua, jinsi ambavyo alisema kwenye Yoshua 24:15, akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haijalishi wengine wanasemaje, haijalishi wengine wanafanya nini, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hebu piga kifua, sema mimi nitamtumikia Bwana. Sema tena kwa sauti, sema mimi nitamtumikia Bwana. Sema mimi nitamtumikia Bwana bila kujali wengine wanafanyaje, katika jina la Yesu. Kwa hiyo uamuzi wa kwanza, amua kumjua, kumtafuta na kutembea na Yesu. Uamuzi wa pili ambao ukiufanya utakuzalia mema kwenye maisha yako ya baadaye, amua kulitafuta na kulijua na kutembea kwenye kusudi Mungu alilokuitia. Amua kulitafuta, kulijua na kutembea kwenye kusudi Mungu alilokuitia. Nataka niwaambie usiku wa leo kwamba hukuumbwa kufanya kila kitu. Locate your assignment and stick to it. Locate your purpose and stick to it. Usipoteze muda kwenye vitu visivyokuhusu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye Yohana 4:34, Yohana 4:34 anasema, lakini Yesu akawajibu, chakula changu ni hiki, kuyafanya mapenzi ya Mungu ambaye amenituma kuikamilisha kazi yake. Tafuta mapenzi ya Mungu kwako. Tafuta ile kazi Mungu aliyokutuma kuifanya, alafu focus kuifanya hiyo. Hilo ndio kusudi la kuumbwa kwako. Hiyo ndio assignment yako uliyokuja kuifanya. Itafute, ijue na ifanye. Usipoteze muda wako kwenye vitu ambavyo sio kazi yako. Hauna muda mrefu hivyo wa kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. I want you to know tonight that you came to play a script. Ukisoma kwenye Waebrania 10:7, Waebrania 10:7 anasema, ndipo niliposema mimi hapa nimekuja, imeandikwa kunihusu katika kitabu, nimekuja kuyafanya mapenzi yako e Mungu. Before you came into this world, God wrote a script. Mungu aliandika kile utakachokuja kufanya. Hakikisha unakilocate, hakikisha unakijua na hakikisha unakifanya. Maisha yako ni filamu. Director wa hiyo filamu ni Mungu mwenyewe. Aliyeandika hiyo script ya filamu ya maisha yako ni Mungu mwenyewe. Make sure you stay close to God so that you can know the script and you can act according to the script, according to what has been written in his book. Anasema kwenye Waebrania, anasema yale niliyoandikiwa kwenye kitabu nimekuja kuyafanya, nimekuja kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. You came to solve a problem. You did not came to create more problems. Siku utakayokufa, at the end of your life, You will be remembered for the problem you solved or the solution you created. At the end of your life, you will be remembered for the problem you solved or the problem you caused. Mwisho wa maisha yako utakumbukwa kwa matatizo uliotatua au kwa matatizo uliosababisha. Namba tatu, amua kujenga mahusiano ya kimkakati. Mwambie jirani yako, jenga mahusiano ya kimkakati. Uamuzi namba 3 unaotakiwa kuufanya, amua kujenga mahusiano ya kimkakati. Watu wa Mungu, napomalizia nataka ujue kwamba mahusiano yoyote utakayoingia au utakayokuwa nayo hayatakuacha kama yalivyokukuta. Relationships are going to make you or break you. Relationships are going to build you or break you. You have to be very careful the kind of relationships you are entering. Lazima uwe makini sana aina ya watu unaochagua kuhusiana nao kwenye maisha yako. Biblia inasema kwenye Mithali 13:20, anasema yeye atembeaye na wenye hekima atapata hekima, bali rafiki wa wapumbavu atapata madhara. Amen. Mithali 27:17 anasema kama vile chuma kinoavyo chuma ndivyo mtu amnoavyo mwenzake. Aina ya marafiki unaochagua, aina ya mahusiano unaokuwa nayo yataamua kama yanakunoa unakuwa bora zaidi au unaharibikiwa unakuwa mbaya zaidi. Wakorinto wa kwanza 15:33 anasema msidanganyike, ushirika na watu wabaya huharibu tabia njema. Hallelujah. So if you are going to build your life, if you are going to make sure that you attain the success that God wants you to attain, hakikisha eneo la mahusiano unafanya maamuzi sahihi. Wale watu pia Mungu atakao kuletea kwenye maisha yako, hakikisha unahusiana nao vizuri, kwa sababu hujui kesho watakuwa kina nani. Wewe dada ambaye umekaa hapa, kuna kaka leo anakutokezea, anakutongoza, anakutumia tumia message, na inawezekana ukimwangalia haeleweki, hajulikani future yake itakuwa namna gani, na unamjibu vibaya, but you don't know tomorrow. Bwana asifiwe. Hata kama mkaka hujamuelewa, mjibu vizuri, usimjibu vibaya, usimtukane. Bwana asifiwe. Usimwambie mwanaume gani, hujui kesho. Kilichosababisha Mephibosheth akasaidiwa na Daudi ni kwa sababu ya mahusiano ambayo Daudi alikuwa nayo na Jonathan baba yake. Treat people well. Ishi na watu vizuri. Tunza mahusiano vizuri because you don't know tomorrow. Lakini chagua marafiki sahihi. Chagua watu wazuri kwenye maisha yako watakao kusaidia kukujenga. Na ili kutunza mahusiano, jifunze kusema maneno haya matatu. Neno la kwanza, jifunze kusema I am sorry. Hallelujah. Neno la tatu, neno la pili, jifunze kusema thank you. Neno la tatu, jifunze kusema God bless you. Haya, simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Ili kutunza mahusiano, learn to say sorry. Ukikosea, jifunze kusema samahani. Ukisaidiwa, ukitendewa kitu, jifunze kusema asante. Ukiona watu wanafanya vizuri, learn to tell them God bless you. Hallelujah. Haya, tafuta watu watatu waambie God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Zunguka zunguka waambie God bless you. God bless you. Ndio tunatengeneza mahusiano hivyo. God bless you. God bless you. Tell everybody God bless you. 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 In Jesus name. Nimesema ili kutunza mahusiano tunatakiwa tujifunze kusema maneno mangapi? Neno la kwanza, sema kwa nguvu. Sema tena. Neno la pili, sema tena. Sema tena. Neno la tatu, sema tena kwa nguvu. Sema tena kwa nguvu. Mwambie Pastor Rose. Niambie tena. Haya, inua mikono yako juu kwa Yesu sasa. Inua mikono yako juu. Popote pale ulipo unaposikia sauti hii, tumesema uamuzi wa kwanza wa muhimu wa kufanya ni kumpokea Yesu, kumjua Yesu.